Tazame Yesu usiku wa leo.
Omba kwa jina la Yesu, akufinyange, akufanye tena, achilie uhai, achilie uhai katika maisha yako, achilia nguvu, achilia mamlaka, akutumie, akujaze, akuweze, akufinyange tena, akuwezeshe tena.
Oh Yesu, ninakuita Jehova. Oh Yesu, kasa kunigusa. Achilie mfalme. Usiniache nikazama Yesu. Nikuse, nikuse Jehova. Maana kuna kama Jehova. Oh, chini yako Baba ukaweza kunifinyanga.
Umwite Jehova, umwite Mesia, umwite Yahweh, muweza yote, kimbilio, msaada wa karibu, akufinyange, akufinyange.
Ukaweza kuniondolea roho ya mbaya, ukaweza kuniondolea miaka Jehova. Ukaweza kuniondolea machungu Yesu, ukaweza kunitazama. Usiku wa leo Jehova, niko mbele zako mfalme. Maana hakuna mwingine kama wewe Yesu, ninakutazama.
Umwite, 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 anaitika.
Onekana Jehova. Onekana Jehova, onekana Yesu, tazama.
Umwite, anaitika.
Ukaweza kunifinyanga vile upendavyo.
Umwite, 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 akufinyange tena, akufinyange tena, akufinyange, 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 akufinyange.
Oh Yesu. Nitazame Yesu, nitazame Jehova, nitazame Yesu. Oh, katika maombi yangu Yesu unifinyange. Oh Baba, moyo wangu Yesu kunifinyanga vile upendavyo. Oh, ni wewe tu Baba, ninatazama.
Umwite, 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 umwite usiku wa leo, akutengeneze, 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 akutengeneze.
Baba, ninakutazama, mizigo yangu naleta kwako Jehova. Mahitaji yangu Yesu, ninakutazama. Oh, Yesu, nimechoka Baba, nimechoka. Nimechoka kuchekelewa, nimechoka.
Umwite,
Nimechoka kuongelewa, nimechoka Yesu.
umwite, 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 akutengeneze, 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 akutengeneze.
Oh, nifinyange Yesu, nifinyange Yesu. Oh, kuwajibu Yesu, kuwajibu. Kuwajibu Yesu, kuwajibu. Oh, ni wewe tu Yesu, ninakutazama. Ninakutazama, nitengeneze Jehova. Nitengeneze Yesu, nitengeneze, usiniache. Usiniache Yesu. Oh, haleluya Yesu.
Umwite, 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 umwite.
Oh, Jehova, ninakuita. Usiniachilie nikazama. Usiniachilie nikaanguka Jehova, ni kwa ajili mambo ya dunia.
Yeye ni mwema, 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 yeye ni mwema.
Baba, unifinyange vile upendavyo. Kwa kila jambo Yesu, unifinyange Yesu.
Akufinyange, akujaze, akutawale, achilie roho yake ndani mwako katika maombi haya, katika ibada hii, akutengeneze, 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 akutengeneze.
Unitazame, unitazame, unitazame Yesu. Oh, achilie mfalme, achilie Yesu, achilie rehema yako. Oh, shuka onekana Yesu, kuwajibu. Kuwajibu Yesu, kuwajibu. Unitengeneze mfalme amani, maana hakuna kama Jehova.
Ya baba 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 baba.
Asante Yesu. Nitazame Yesu.
Rakasakatalabasha.
Usiniache Yesu.
Reketelebosokotoya.
Kuwajibu Yesu.
Rika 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 rika.
Kuwajibu Yesu. Kuwajibu Yesu.
Ria sakaya.
Nimechoka Yesu na maisha.
Ria bobo zikaya.
Nimechoka na maisha Yesu.
Leketelebo sakaya bo.
Nimechoka kuchekelewa Jehova.
Rakatarabakataya.
Nimechoka kutemwa Yesu.
Rebobozia. Shekeyekebo.
Nifinyange Baba yangu.
Rika rika rika.
Nifinyange Yesu. Nifinyange Jehova. Nitazame Yesu. Nitazame Jehova. Baba, nimechoka. Usiku wa leo nimekuja mbele zako Yesu. Nimechoka Yesu na haya maisha Yesu. Badilisha Yesu. Badilisha Yesu. Badilisha Jehova. Badilisha Yesu. Asante Yesu. Asante mfalme wa amani. Oh, uliyejibu Yesu. Oh, uliyejibu Yesu. Ipe jibu Baba yangu. Oh, maana unatosha.
Unifinya
Oh, Yesu. Tumechoka Yesu.
fanye kama wewe, unifinyange, unifinyange,
Tumechoka Yesu, tumechoka na maisha mfalme. Tumechoka Yesu, tunakutazama ukaweza kutufinyanga vile upendavyo. Maana hakuna mwingine kama wewe Jehova. Nitazame Yesu.
nifanye kama wewe,
Oh, nitazame Yesu. Wewe. Oh.
unifinyange,
Yesu, Yesu, Yesu.
unifinyange, fanye kama
Kama wewe unifinyange, unifinyange.
unifinya. Hey! Yes.
Fanye mimi
Nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange,
unifinyange, fanye mimi, hey, fanye
nifanye kama wewe,
reketerebo ya baba,
unifinyange, unifinyange.
maombi yangu
Maombi yangu,
yafike kwako,
oh Yesu, oh
moyo uliobondeka
utadharau, oh Yesu,
fanye kama wewe,
wewe unifinyange,
unifinyange, nifanye
kama wewe unifinyange, unifinyange,
unifinyange, unifinyange, nifanye
nifanye kama wewe unifinyange,
reketerebo unifinya, nifinyange,
unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange.
Yes. Pendwa, unapoimba hii mwimbo, imba na moyo.
Oh Yesu, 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 Yesu.
Yesu ana uwezo na mamlaka ya kukufanya upya, kuondoa vile ambayo shetani aliharibu, kuondoa vile ambayo laana iliharibu, kuondoa ambayo watesi waliharibu.
Oh Yesu. Unifinyange, unifinyange, nifanye
Yeye ana uwezo ya kukufanya upya. Yeye ana uwezo ya kukutengeneza. Yeye ana uwezo ya kukuumba tena kwa mfano wake.
kama wewe unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange,
Wakati unaimba, maanisha na moyo wako ya kwamba yeye anakuweza tena, anakufanya tena, anakutengeneza upya katika maombi yako. Yeye anasikia, yeye anasikia, yeye anasikia, yeye anasikia, yeye anasikia, yeye anasikia. Nifanye mimi
nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange.
maombi yangu yafike kwako.
Oh,
Oh Yesu, tumekuja kukuomba Jehova, tumekuja kuita jina lako.
moyo uliobondeka utadharau
Sikia maombi yetu Bwana, sikia vilio vyetu, mahitaji yetu, machungu ya moyo.
kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
Bwana, kwa njia ya maabudu, kubali Yesu, tufanane na wewe, tufanane na wewe. Visivyowezekana kwa maisha yetu vipate kuwezekana, vipate kufaulu Bwana, kwa maombi Yesu, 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 Yesu.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Oh Yesu, kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
Rabasakatora Rakabosokotoria Shaka ya baba baba Ria bobo seketerebos Rakaya Raka
Yangu, Asante Yesu.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa uwepo wako, kuniwezesha, kunifungulia malango kama vile Paulo na Sila walipokuabudu malango yaliyofunguliwa. Na mimi jinsi nimekuabudu na moyo wangu na nguvu zangu na akili zangu, malango yote yaliyokuwa yamefungwa yamefunguliwa, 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 yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Nyinyi ambao mumesimama, Mungu wangu apate kuwabariki.
Amen.
Ninyi ambao mumesimama, Mungu wangu awainue viwango.
Amen.
Nyinyi ambao mumesimama, mumeelewa maana ya kuabudu.
Amen.
Kuna wale wanaongoja tukuje tuwaamshe, waombe wafukuze mapepo, lakini mumejua ukubwa wa jina la Mungu.
Amen.
Kwa kiti chake cha enzi anapenda sifa na maabudu.
Amen.
Vile mumesimama hivyo, ninatabiri kwa jina la Yesu, maisha yenu yiinuliwe.
Amen. Amen.
Baada ya maombi haya, Mungu ambaye mumeabudu afungue malango, afungue malango, afungue mioyo ya watu iliyowasahau, afungue mioyo ya watu iliyowasahau.
Amen. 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 Amen.
Kama una imani sema nimepokea.
Nimepokea.
Kama unaamini sema nimepokea.
Nimepokea.
Amen.
Amen.
Mungu apate kuwasaidia. Mungu apate kuongoza. Tuko kanisa ya Roho.
Amen.
Kanisa ya Roho atupange vile tulipanga. Unaweza kuwa uliongoja vile tuliomba jana, unaongoja tena tutaomba. Na hiyo neema iko. Hivi tumeabudu tu, imezidi kufukuza mapepo.
Amen.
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 Waimbaji wameimba vizuri na neema ya Mungu ilikuwa juu yao.
Amen.
Mungu aliwatumia.
Amen.
Sasa shida ni nini? Hawajua kuomba. Kazi yao wanajua tumalize kuimba, kunaisha tunaenda.
Amen.
Lakini bado hatujamaliza. Kwa nini mumeenda mbio? Kwa nini? Mumeacha mwimbaji mmoja tu, wote wameenda. Wameacha maiki, kunaisha. Lakini wameacha uwepo wa Mungu bado unatembea.
Amen.
Wameacha maabudu bado inatembea.
Amen.
Wameacha kifunguo ya maisha ya watu bado inatembea.
Amen.
Walioingia kwa hiyo neema Mungu wangu.
Amen.
Walioingia kwa hiyo neema Mungu wangu.
Amen.
Malaika afungue malango yao.
Amen.
Hajibu maombi yao.
Amen.
Hakutane na maisha yao.
Amen.
Hakutane na hitaji ya mioyo yao. Inatakiwa kuwa na uwepo wa Bwana.
Amen.
Kanisa ya Roho si kanisa ya kuja vile ulivyokuja. Inatakiwa ujue kwamba leo Mungu ataweza kututumia kwa njia gani.
Amen.
Mungu atatutumia kwa njia gani? Haujui. Si kwamba tutegemee mwimbaji mmoja.
Amen.
Hapana. Kanisa ya Roho Mungu anatumia vinywa vya watu.
Amen. Amen.
Kama ameshuka anatuma uwepo wa Mungu unashuka.
Amen.
Si ujuaji, atutumie ujuaji.
Amen. Amen.
Sisi tunaamini uwepo.
Amen.
Angalia vile wametuingiza, na ninafili ile neema bado iko. Ninaishi ile uwepo bado iko. Ninaishi ile nguvu bado iko. Imeshuka kabisa.
Amen.
Wameacha mbingu wazi. Kile ninachokuomba, akili zako, moyo wako, mipango yako, umekuja kuabudu, umekuja kuomba, ama umekuja kutazama watu, ama umekuja kupeleka watu, ama umekuja kuangalia watu, ama umekuja kudai madeni, umekuja kufanya nini? Kama uhakika uko katika maombi, usipuuze kipindi chote cha ibada.
Amen.
Usiongojee dudua kuniweke mkono. Mali uwepo wa Mungu umeshuka, Mungu peke yake anajibu maombi ya watu.
Amen.
Mali pana uwepo wa Mungu, dudua hawezi kufanya chochote.
Amen.
Lakini Mungu peke Yake anagusa maisha ya watu.
Amen.
Jikonekte kwa hiyo neema, jikonekte kwa hiyo uwepo, jikonekte kwa hiyo nguvu.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine waliomba, Petro wakaomba, malango ya jela ikafunguliwa. Lakini wakati ya Paulo na Sila hakuna maombi iliyokuja kufungua malango, ni maabudu na sifa. Wao walisimama, hawaongojee keyboard, hawaongojee watu.
Amen.
Lakini walipoanza kuabudu, inatakiwa Mungu achilie uwepo wake na malango ifunguliwe.
Amen.
Wewe unaweza kuwa na machungu, unaweza kuwa na mateso, unaweza kuwa na magonjwa, na kuna wengine wanaweza kuwa wamebarikiwa, wako sawa, viwango vyao wako sawa. Wewe unapambana. Ni nini kilichokuleta? Ni nini kimekuleta? Ni nini kumekuleta? Ndio kwa maana mimi katika ibada yote sipendake tu kuongea, hakuna kile ninapuuza. Ni maabudu niko pale, ni sifa niko pale, ni matoleo niko pale. Sitaki niponde muda, kwa sababu haujue wakati Mungu atakutembelea.
Amen.
Haujui, haujui, haujui. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninakuabudu.
Bwana Yesu, Ninakuabudu.
Sema Bwana Yesu, ninakuabudu na moyo wangu, na nguvu zangu, na akili zangu.
Bwana Yesu,
Siku ya leo, siku ya 10 ya kusimama kwa madhabahu yako, kwa kutii neno lako katika maombi haya. Bwana, uniguse, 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 unitengeneze, unitengeneze, uniguse, unitengeneze, uniguse, unibadilishe. Chochote walioweka kwa mwili wangu, chochote waliiba kwa mwili wangu, unitengeneze, unitengeneze katika maombi haya, nitengeneze, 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 nitengeneze katika ibada hii, uniguse, uniguse, unifanye tena, unitengeneze huduma yangu, huduma yangu, huduma yangu, maisha yangu, business yangu, jamii yangu, unitengeneze, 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 unitengeneze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Minyororo yote, minyororo yote iliyofungwa inakatika, inakatika. Minyororo yote iliyofungwa inakatika, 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 inakatika. Ukawaida wote unakatika, minyororo yote inakatika, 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 inakatika. Uzito wote unakatika, unakatika, inakatika, inakatika. Ukawaida inakatika, uchovu inakatika, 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 inakatika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inakatika, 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 inakatika. Vikwazo vinakatika, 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 vinakatika. Magonjwa inakatika, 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 inakatika.
Kwa jina Yesu.
Mungu akujaze na nguvu.
Amen.
Mungu akujaze na nguvu.
Amen.
Usikuwa Mkristo wa kusukuma wheelbarrow, haina generator, haina gharama. Lakini Mkristo ambayo kwa ajili ya tembee inatakiwa gharama, waweka mafuta ili atembee. Kwa hiyo usikuwa wheelbarrow wa kusukuma, lakini amini Gharama unaolipa katika mafungo na maombi haiende bure.
Amen. Amen. Amen.
Haiende bure.
Amen.
Haiende bure.
Amen.
Kuna jambo linalofanyika ulimwengu wa roho usiku wa leo kwa maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Unipe hii bass, hii speaker vizuri. Geuze hii speaker. Inatakiwa ujua kwamba tumekuja katika maombi. Nimefurahia sana kwa wale wanaokuja mchana kuomba. Kwa wale wanaokuja mchana kuomba, Mungu apate kuwabariki. Munipe na hii tena.
Amen.
Mungu apate kuwabariki.
Amen.
Wale ambao wanaokuja mchana kuomba.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Na wale ambao wanaomba nyumbani, Mungu pia awabariki.
Amen.
Na Mungu azidi kubariki wengine ambaye awaombe.
Amen.
Ili awafunze.
Amen.
Na wakumbushe.
Amen.
Na waongoze.
Amen.
Hata maombi ingine inaokuja.
Amen.
Lakini wanaokuwa watifu, ninakuhakikishia.
Amen.
Ninakuhakikishia.
Amen.
Mungu wangu anabadilisha historia yako.
Amen.
Ninakuhakikishia Mungu wangu anakuondoa kwa laana ya kwenu.
Amen. Amen.
Anakubadilisha.
Amen.
Anakufanya upya.
Amen.
Anakushika tena.
Amen.
Anakuumba tena.
Amen.
Anakubadilisha tena.
Amen.
Anakufanya kulingana na kusudi lake.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Amen. Amen. Chukua nafasi yako. Nina uhakika tunaomba na tutaomba. Kumebakia siku 4. Kwa njia nyingine tunasema ni siku 3. Siku 3 imebaki. Ni kesho ni Thursday. Kesho ni Thursday, Friday, Saturday. Ni hiyo siku 3 ambayo imebaki. Siku 3. Na Jumapili itakuwa poa. Sasa si unipe kutu yangu imenipa sauti. Na Jumapili na hakika itakuwa poa.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu, ninakusii kwa wale nilisubutisha, yes. Wale nilisubutisha, nadhani ilikuwa ni, inaweza kuwa ni Monday ama Tuesday. Inaweza kuwa hivyo, nikikumbuka tu vizuri. Kusema kwamba Mungu anaongea. Na Wakristo wengi leo hatufika kubarikiwa, hatutambue vitu vya roho. Kwa sababu gani? Hatuelewe kuongea kwa Mungu. Ndio kwa maana jana tulifanya maombi, Mungu awasaidie, afumbue masikio yenu ili msikie. Kwa hiyo Mungu anapoongea, ukisikia maombi inatangazwa kwa ibada, maombi vitu vinatangazwa kwa madhabahu ya kwamba Mungu amesema. Usiweke kiburi.
Amen.
Hata kama unajua sana, Hata kama una magonjwa, hata kama uko na nini, hata kama ulikuwa na maombi ya upekee, umefanya umemaliza.
Amen.
Lakini ukisikia Mungu amesema, shida yako wewe inaweza kuwa uliomba au kupata jibu. Lakini wakati Mungu anaongea, anakupa hiyo strategy, ndipo unapata jibu.
Amen.
Sasa kuna kategori kanisani watu hawapende maombi, lakini wanataka wabarikiwe. Wale ndio wanaitisha maombi sana.
Amen.
Wale ndio wakikuja kwa ofisi wanalia, Mungu kwa nini ajibu? Mungu kwa nini atende? Nimeomba sana. Umeomba wapi? Wakati Mungu aliongea ulitii. Kwa sababu kutangaza mafungo haikuanza kwetu, ilianza kitambo. Wengi ambayo waliotangazia maombi walitii na wakafuatilia, mwisho ya yote wakapata ushindi.
Amen.
Sasa leo kanisani kuna watu ambaye hawajui kile wanachofanya, ni vipepeo tu, vipepeo. Vipepeo, hawajui kile wanachofanya. Tunaenda kanisa, tunaenda kuomba, tunaenda tunamtumikia Bwana. Unamtumikia Mungu na nini?
Amen.
Na nini? Kufunga ufungi, kuomba huombi, lakini unataka kumtumikia Bwana kwa nguvu gani? Lengo lako ni lipi?
Kwa sababu muhuduma yote inatakiwa Mungu amujaze kwa ajili ya kuharibu kazi ya shetani.
Amen. Amen.
Sasa kwa ajili ya kujaza inatakiwa kujitenga, kutafuta Mungu.
Amen.
Unapomtafuta Mungu ndipo anakuonekania, ndipo anaachilia roho yake, kwa sababu Mungu ni roho.
Amen.
Na wanaomtafuta naye ataonekana. Baada ya pale na yeye atakutafuta.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kabisa. Kabisa. Watangaza mafungo, wengine wanafunga, wengine hawafungi. Wanatangaza maombi, wengine wanaomba, wengine hawaombi. Kuna utofauti ya kanisa na chama. Hiyo ninawaambia. Kuna utofauti ya kanisa na chama. Ukienda kwa chama, mambo inayozungumzia zaidi kwa chama ni pesa, maendeleo ya mahitaji. Ni pesa. Kwa hiyo kuna watu wanaokuwa na ujuzi ya kuongea ili pesa ipatikane. Manake usipotimiza kanuni ambayo wamepea, inatakiwa ulipe. Hiyo mnaogopa, mnaheshimu. Kwa chama wanasema kwamba tunaanza mkutano, usipokuja utalipa 100. Kabisa, unajua nisipoenda nitalipa 100. Wamesema nikichelewesha pesa nitalipa 500. Kwa hiyo hiyo sheria unaheshimu sana, kwa sababu ni ya chama. Na tukiingia katika chama, mazungumzo tunayo ni ya maendeleo, gisika ni tutafaulu. Lakini kanisa ni tofauti. Kanisa tunaongoza na mfalme mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo anapozungumza, si vile atazungumza kesho.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kanisa ya kiroho imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti. Ndio kwa maana hatuna nguvu, tunalia sana. Ndio kwa maana miili yetu imekuwa kichezesha ya shetani. Magonjwa ikishika imeshika, hii inatoka, hii inatoka. Hapana, hatuko mili ya magonjwa.
Amen.
Kama Yesu ameshaingia kwa mwili wako, magonjwa inafanya nini?
Amen.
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 Inatakiwa kukataa. Kukataa kabisa. We si mtumwa. Ukipata 200 unatumia 100 kwa dawa, 100 ni chakula. Ukipata 500, 200 kwa dawa, 300 unakula. Sasa kanisa unaenda kufanya nini? Inatakiwa utambue Yesu Kristo ni nani.
Amen.
Kwa hiyo wanaotambua jinsi Yesu alivyo ni yule anomjua.
Amen.
Na Yesu pia anamjua.
Amen.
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 Haya, hiyo ninakwambia ukweli. Hiyo ninakwambia ukweli. Yesu alipokuwa pamoja na mitume hawakugonjeka hata siku moja. Mitume miaka yote 3.5 ambayo Yesu alikutana na mitume, wanapanda wanashuka, wanalala kwa baridi, wanaenda kwa milima, mbwa inawakula. Manake hakuna siku hata moja ya kwamba mtume aligonjeka. Kwa sababu gani? Walikuwa na Yesu. Gisika ni una Yesu, unamwacha wapi? Anokuwa na Yesu ni mtifu, anajua namna kumlinda.
Amen.
Yesu tunamlinda kwa utifu.
Amen.
Anapoongea tunatii.
Amen.
Tukitaka madhabahu haya ya kuwa na nguvu kwa vipindi vyote vya huduma, kuanzia asha, kuingia waombezi, kuingia waimbaji, kuingia wote wanaokuwa katika huduma hii, kwa ajili Mungu aguse maisha yetu na sisi wahubiri. Mungu aguse maisha yetu, afanye huduma yetu ikuwe tofauti. Ni wakati tunapomsikia Mungu.
Amen.
Ni wakati tunapojua wakati Mungu anaongea.
Amen.
Hiyo kitu ikifanyika direct, neema ya Mungu inashuka.
Amen.
Maana yake inaenda hivi, kila mtu anafika, hakuna kung'ang'ana kwa huduma.
Amen.
Hakuna. Lakini tukikuwa wengine wako kando, wengine wako kando, ni kumaanisha hata viwango vya roho kutakuwa neema inakuja inakatika pa, inasema huyu hapana, inaruka. Inaweza kwanza na waimbaji inaisha, waombezi wanakuja inaruka, inakuja kujimanifesta kwa mchungaji. Inaweza anza na mchungaji inakatika na inaisha hivyo, mchungaji akishatoka na imeisha. Hapana, mali Pana utiifu, Roho wa Bwana unatembea.
Amen.
Roho wa Bwana unatembea.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba uimbaji wa kisimba tu na kisauti yote, maombi inakula watu.
Amen.
Waimbaji wao wenyewe maombi imewakula. Kwa sababu ni neema ya Mungu inatembea. Hao watu wako katika umoja, hao watu wako katika utiifu, hao watu wanamsikia, hao watu wamenikubali, acha nionekanie. Kwa hiyo hatutalia, hatuwezi kumwabudu na yeye ashuka atende, atuache sisi vyombo anavyotumia kwa hali ambayo tunaopitia. Hapana, tunapokea jibu kwa maisha yetu ili tukue ushuhuda kwa kazi ambayo tunamtumikia.
Amen.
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 Kabisa. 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 Kwa hiyo Mungu wa neema apate kuwabariki, apate kuwafungua kwa siku ambazo zimebaki.
Amen.
Hizi siku si za kucheza nazo. Kama ni haukukuwa umeomba, haukukuwa umefunga, jaribu tu hizi siku tatu ambayo zimeanza.
Amen.
Saa 6 usiku ingia. Na unajijazia tayari mwisho ya jambo kuliko mwanzo.
Amen.
Hata wewe ukijubilia hivyo sitakuwa poa.
Amen.
Ya, wache sisi tulianza na wewe ukuje tu tupate tu tumalize wote na malipo yote iko same.
Amen.
Na walioanza kwanza na wale wanaoanza mwisho tutalipa wote same.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabisa. Hatuwezi kuwa tunaabudu watu wengine wanaangalia, wengine hawako, hakuna alama hata ya Roho Mtakatifu. Never. Wengine wanaomba, hakuna. Lakini ukilipa gharama, manake wewe unajisahau. Unajisahau. Unaweza kutoka huku mbele, unaenda huku nyuma, unalala chini kwa sababu uko na Mungu wako.
Amen.
Ninawaambia tena, vitu vitatu vinavyotoa mtu kwa uwepo wa Mungu. Ya kwanza, unaweza kuwa mchao.
Amen.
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 Kwa hiyo vile sisi tunaita uwepo wa Mungu hapa kwako haiko, kwa sababu kuna kazi wewe uko nayo.
Amen.
Ya pili, unaweza kuwa umerogwa. Kuna watu ambao ni wafungwa kabisa, kile wanachofunga na akili. Wengine wanaabudu, wewe hauwezi kuabudu kwa sababu umefungwa akili zako na maisha yako. Kwa hiyo wakati ya kuabudu Mungu, kumtafakari Mungu, wewe unatafakari vile ambavyo shetani amefunga. Ya tatu ni dhambi. Kama huku mwenye dhambi, kwa hiyo uwepo wa Mungu hawezi. Unajiishi tu huku bure, huku empty. Hiyo ninakwambia.
Amen.
Kwa sababu ukitaka tu unaanza kujukumu. Kweli Mungu atasikia. Kweli. Na hiyo mambo inakukujia, yale ulifanya inakukujia direct kwa akili. Hawezi kujiachilia, hawezi. Utakuwa kavu na unatoka kavu.
Amen.
Ukisema kulia ni kwa sababu umeona mwingine analia.
Amen.
Lakini network haiko. Wakisema amen kunaisha, si yako.
Amen.
Unajua kuna kuomba kwingine kwa vimbelembele ambaye Biblia Yesu anakataza watu kwa kupayayuka papayuka. Unaweza kuona mwingine anaomba upapayuke upapayuke, akisema amen kunaisha, imeisha yako, kwa sababu haukukuwa kwa network, ulikuwa kimwili.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo inaweza kuwa tu niongelee hata hiyo kuliko nihubiri vitu vingine ambavyo nilikuwa nimefanya, kwa sababu hivi haviwezi kuingia. Hii mahubiri nimehubiri hii wiki, usipokuwa na ukomavu hawezi kushika kitu.
Amen.
Hawezi. Sasa hii ni chakula ya watu ambao wanaomtumikia Bwana, wanataka nguvu ingine. Hiyo ndio uchawi wetu, ndio uchawi wetu wa Wakristo.
Amen.
Ambayo tunaitumia ili kuwa na nguvu. Sisi hatuna kitu kingine.
Amen.
Tunapomtafuta Bwana anatujaza na roho yake.
Amen.
Ndipo tunakuwa extra, tunakuwa jibu kwa watu.
Amen.
Tunakuwa msaada kwa watu.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Kama vile nimepokea mtu mmoja ambaye ni mhuduma, mtumishi wa Mungu ameniambia kwamba kuna watu fulani wamempigia simu Na wanamuongelesha kwamba enda wasaidie mambo ya ndoa. Sasa akasema sikuweza. Sikuweza, akaogopa tu. Amen.
Amen.
Huduma zivo. Kama huku na roho wa Bwana ndani mwako, hata waseme ni nani, hata na wazazi wako, Mungu atakupa hekima ya kuwapa shauri na wanakusikia.
Amen.
Kwa sababu si wewe mwana.
Amen.
Sasa wewe unakuwa baba kwa sababu umeongezeka.
Amen.
Hello.
Yes.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Kwa hiyo hata mimi unaweza nipa shauri.
Amen.
Kama uko na Roho Mtakatifu. Unaweza unipa shauri.
Amen.
Lakini usipokuwa na Roho Mtakatifu, never.
Amen.
Ndio kwa maana jana niliwaambia kwamba anapoingia mtu, ikikuwa mtoto, ikikuwa mzee sana, ikikuwa mwanamke, inamtumia. Ndio kwa maana kijana wa miaka 8 mfalme anaongoza, si kwa nguvu zake. Mwisho ya yote anatafuta Mungu. Kijana mmoja ameniambia kwa amenichekesha sana, anasema ameenda kanisani, ameokoka, ameenda kanisani, mke wa mchungaji alipomuona akamwambia mtafuta Mungu. Yeye akasema kwamba sasa huyu mke wa mchungaji anaanza kunituma. Mimi nilikuja hii kanisa ili ianze kunituma. Kwanza mimi nimetoka nyumbani mbali, nimetembea mguu ili nikuje. Sasa anasema nimtafute Mungu, nitampata wapi? Nitamuona wapi? Wewe tafuta uso wa Mungu. Nitatafuta uso wa Mungu, nitampata wapi? Sina nauli kwanza. Hii kanisa nitatoka kwa sababu mke wa pastor anatumana sana. Kwamba enda tafuta Mungu. Kwa hiyo kutafuta Mungu ni kazi.
Amen.
Ni kazi. Amen.
Amen.
Jana nilishinda kuwapa salamu kwa bishop wetu pamoja na familia yake, pamoja na bishop assistant bishop wa Kakuma, waliwasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Alisema wanawafuatilia kwa mtandao.
Amen.
Na Mungu azidi kuwainua.
Amen.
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 Kabisa wamesema wanafuatilia. Mungu azidi kuwainua.
Amen.
Na nyinyi muinuke zaidi.
Amen.
Tukimaliza maombi haya, sitaki tena waombezi kung'ang'ana.
Amen.
Walinda mlango kung'ang'ana.
Amen.
Waimbaji kung'ang'ana. Si unaona neema iko?
Amen.
Unaona waimbaji kabisa.
Amen.
Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Hii neema izidi kubaki hivyo milele.
Amen.
Ninataka sasa mnaabudu, sitaki nina kifua inaniuma. Nimalize kuhubiri, nyinyi pia mfukuze mapepo. Mnaabudu tu, mapepo inatoka.
Amen.
Wanaileta hapa, waimbaji, waombezi wanakuja wanaomba, siku naisha.
Amen.
Ya, si kwamba ni dudu mpaka mmoja. Hapana. Inatakiwa na nyinyi mfanye hiyo kazi.
Amen.
Nibaki tu kuhubiri. Siwezi kuwalea mubaki hivyo. Ninataka na nyinyi mjaze na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini kwa ajili ya kujaza na Roho Mtakatifu ninawapea principe ama ni nini? Mikakati. Si ndivyo? Ambayo ya kufuatilia, ya kuzingatia ili uko kiroho.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii mic iko sawa? Iko nasikika vizuri? Asante. Sasa technician, nani yako ya masikio huko nayo? Si ungekuwa nayo usikie inatoka vizuri. Kwa sababu kuna wakati mwingine wakati unaweka kwa mtandao kuna vitu vingine sinasikia sauti haiko. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ni vema tunapofuata kwa mtandao tunafuata na tunabarikiwa na watu wanabarikiwa.
Amen.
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 Yeah. Tunazidi kuendelea na kishina yetu, mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Na Kishina kidogo ni maombi. Wakati tunapoomba, wale wanaoandika, wakati tunapoomba tunamtafuta Mungu ili Mungu atujaze na Roho ili tutembee kulingana mapenzi yake. Tunapoomba tunamtafuta.